Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asante sana.
Waheshimiwa nyinyi mabalozi, tumekuwa tukiwasahau muda mrefu sana, na mpaka mara nyingine huwa naona aibu kukutana na balozi uso kwa uso, kwa sababu hebu angalieni, balozi amepewa rungu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Anapokuwepo kule, yeye anatakiwa angalie mbele, angalie nyuma, kushoto, kulia, watu wake wako salama, kila iitwayo asubuhi na mapema. CCM oye! Wanaolia yeye ndio faraja ya wanaolia, balozi kwa mujibu wa katiba. Wenye shida mbalimbali, yeye ndio faraja balozi ya watu wenye shida mbalimbali. Lakini balozi huyu anatekelezaje wajibu wake? Ni vitu ambavyo ninakiri mbele yenu tulikuwa tumewasahau. CCM tuko vizuri kuliko na wanavyojitahidi kuchonga vinyago vya kutisha wana CCM. Mmekuwa mkiwasikiliza wapinzani wakisimama kwenye majukwaa, moja ya maneno wanayosema ni kwamba tuna uhakika tunakwenda kuchukua viti vyote vya serikali. Uongo kweli? Labda hawajielewi. Ni kwa sababu wamevamia mfumo wa CCM, walivyoona tuna mabalozi na wao wakaona wachonge vinyago vya mabalozi, wakafikiri hesabu na namba kubwa tulio nayo ya ushindi eti watakwenda kuifikia. Haiwezekani.
Ndio.
Ndugu zangu wana CCM, kwa hesabu ya haraka haraka, moja ya vitu ambavyo tumevifanya ni kurudisha kwanza misingi ya balozi au mwenyekiti wa shina, na ndio maana tumetoka kwenye kata tukaenda kwenye tawi tukaenda mpaka kwenye shina. Baada ya hapo, leo tunapozungumza tayari tuna mabalozi ambao wapo kikatiba wanaopatikana kwa misingi ya kuchaguliwa 378. Ukipiga hesabu na idadi ya wanachama, tunakwenda kwenye wanachama 56,700. Ili ushinde jimbo hili la Tunduma huhitaji zaidi ya kura 30,000. CCM oye! Lakini sisi peke yetu kwa wana CCM peke yetu tuna wanachama zaidi ya 56,700 ambao wanatosha kabisa kuwagawanya katika majimbo mawili, tukapiga huku tukapiga huku, kwa idadi ya wanachama wa jimbo hili. Chadema leo wanaenda wanasema wanakwenda kushinda, wanashindia wapi? Labda leo niwaambie, moja ya vitu ambavyo vilifanya Chadema wakashinda ni nguvu ya fedha chafu walizokuzipata kutokana na uporaji waliokuwa na upora pale, na ushahidi tunao, na mimi nayezungumza ndiye msimamizi wa ilani kwa niaba yenu, ninayajua na mengine tunayo mkononi. CCM oye! Pesa chafu zile ndizo ambazo ziliendelea kuwaaminisha wataendelea kuzipata na wataendelea kugawa chumvi usiku kwa usiku, wataendelea kufanya kila aina ya ghiliba kuwagharibu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ili ushindi wa CCM wautoe CCM waupeleke Chadema. Sasa hivi imekula kwao. Semeni, sasa hivi imekula kwao.
Vipi tena?
Na imekula kwao kweli kweli. Ndugu zangu, hapa hatujafanya kampeni bado. Hapa hatujafanya nini? Bado hatujaanza kufungulia vile vitu vyetu, lakini tuna zaidi ya asilimia hizo 90. Sasa sijui tukianza yena yena yetu huko mitaani itakuwaje, sijui, lakini tunachotaka ni tutoke wote tukiwa wamoja, tuende wakasimulie huko kwamba CCM ya sasa hivi si mchezo, ni kimbunga.
Ninawapongeza viongozi wa chama wilaya, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kwa tukio walilofanya kuwaita viongozi ambao ni mabalozi ndani ya wilaya nzima kukutana nao na kubadilisha nao mawazo. Kwa kitendo hicho cha jambo la kuwaita mabalozi imekuwa ni historia ndani ya chama, kwani tangia Nikiwa mwanachama sijawahi kuona tukio la namna hiyo, ni la kipekee, na tunaomba hili tukio la kuwaita mabalozi kukutana na mabalozi kubadilishana nao mawazo liwe endelevu. Sisi kama mabalozi wa Chama cha Mapinduzi tunahakikishia Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwenye uchaguzi kitashinda kwa ushindi mkubwa sana, na viongozi wote ngazi zote zitashinda. Tutashinda kwa kishindo kikubwa sana ndani ya mji wa Tunduma.
Balozi wa zaidi ya miaka 29. Safari hii ni mara ya kwanza kuona watu mabalozi tunakaa, tunakutanika, tunazungumzia mambo ya chama na haijawahi tokea. Nimefurahika kwa mwendo inayokwenda chama saizi, na ninategemea kwamba tunashinda kwa njia yoyote. Kwangu mimi najua tayari nimeshinda.
Mimi leo nimefurahi sana. Hili tukio lililofanyika ni tukio kubwa sana. Chama ni mnyororo. Viongozi wa ngazi ya mwisho kabisa ya shina, balozi, huwa amezoea kukaa na katibu tawi, katibu kata, lakini leo wilaya wameonyesha kwamba kumbe huyu mtu wa chini kabisa anaweza kukaa na viongozi wa juu. Kuhakikishie Chama cha Mapinduzi kwa sasa kiko vizuri. Tumejipanga vizuri juu ya uchaguzi unaokuja, kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wake, diwani hadi rais na wabunge. Tutafanya vizuri.
Kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.